Iko pale pale usipobadili maisha yako yo. Hata leo hii tabia hizo twaziona wazi. Kuna watu wasemao kwamba Yesu amekwisha kawao, kwa hiyo yatupasa tujiendeshe vile tutakavyo. Kwa hiyo hakuna hukumu wala jehanamu, kwani tunafanya uzinzi wetu lakini hatuzuriki kitu. Mbona tunahudumu tukiwa na maherizi na hatujafa? Mbona tunatoa mamimba kila kukicha na hatuoni kitu? Mbona tunazini kila kukicha na hatuoni tukihukumiwa? Lakini ndugu yangu nakwambia hukumu iko pale pale. Lakini ndugu yangu nakwambia jehanamu haijapungua moto. Lakini ndugu yangu nakwambia hukumu iko pale pale usipobadili tabia zako yo.
Yesu asemaye,
Mimi ndiye njia ya kweli kwenu, tena mto wa uzima na uhai. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndiye njia ya kweli kwenu, tena mto wa uzima na uhai. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi.
Ni kweli tabia hiyo na zoea ya kuabudu sanamu iliyamaje katika Ukristo wa leo? Karne kadhaa baada ya kifo cha mitume wa Yesu, imani ya Kikristo iliingiliwa na mafundisho ya kipagani. Watu walianza kuchonga sanamu za watakatifu, Petro mtakatifu, Yohana mtakatifu na Bikira mama wa Yesu, wakimweka katika umbo la sanamu, huku wakisema kwamba wanavisujudu vile vitakatifu. Kumbe ilikuwa ni namna ile ile ya kuendea miungu iliyokatazwa na Mungu Baba, na hiyo imeleta faraka ndani ya kanisa la Bwana. Huku sisi wa Kongo tumepewa agano na ahadi ya kuwa wataala na wataalimifu katika utukufu. Tutatawalaje ikiwa bado tuna miungu ya wale waliokataliwa kama sio wa kuabudiwa? Tabia zenu mbaya
Zawatenganisha na upendo wa Mungu Baba muumba mbingu. Badilisheni tabia ili mpate kuishi. Wokovu ni kitu muhimu kwenu. Enyi wanangu, nirudieni, mimi ndiye Mungu wa wokovu wenu, niliyewakomboa mababu zenu na kuwarithisha nchi ya ahadi iwe miliki yao.
Enyi wanangu,
Enyi wanangu, nirudieni, mimi ndiye Mungu wa wokovu wenu, niliyewakomboa mababu zenu na kuwarithisha nchi ya ahadi iwe miliki yao.
nirudieni mimi wokovu wenu, Twajifunza kwa Mtume Yohana. Wakati Yohana alipokuwa katika maono pale Patmo, aliona malaika katika sura ya utukufu, akaanguka kifudifudi na kusujudu. Lakini malaika alimkemea Yohana, we Yohana, haikupasi kuniabudu mimi na kunisujudu. Wa kuabudiwa ni Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi. Sisi malaika ni watumwa wa nyinyi wanadamu mlioumbwa kwa umbo la Bwana. Sasa ndugu yangu, ikiwa malaika wanakataa hadhi ya kuabudiwa na Wewe ni nani unayemwabudu mwanadamu mwenzio? Wewe ni nani unayemwabudu Bakwa Lufu? Wewe ni nani unayemwabudu Chiombo wa Chiombo? Wewe ni nani unayemwabudu Bonange Achayo?
Tabia zenu mbaya zawatenganisha na upendo wa Mungu Baba muumba mbingu. Badilisheni tabia ili mpate kuishi. Wokovu ni kitu muhimu kwenu. Enyi wanangu, nirudieni. Mimi ndiye Mungu wa wokovu wenu, niliyewakomboa mababu zenu na kuwarithisha nchi ya ahadi iwe miliki yao. Enyi wanangu, nirudieni. Mimi ndiye Mungu wa wokovu wenu, niliyewakomboa mababu zenu na kuwarithisha nchi ya ahadi iwe miliki yao.
Ikiwa Bwana anasema na taifa la Kongo, ana makusudi na Wakongomani juu ya ulimwengu mzima. Ushuhuda huu tunaweka kwenu wote walio katika mlima wa Nyarugusu. Ukienda Australia, ukienda Marekani, ukienda Asia, ukienda Ulaya, ujue jukumu lako kama Mkongomani. Mungu amekuita kuwa mtawala.